Hello guys, karibu kwenye channel yetu ya rasmi. Leo tarehe 4 mwezi wa kwanza 2023, Baraza la Mitihani la Tanzania linalofahamika kama NECTA limetangaza rasmi matokeo ya kidato cha pili pamoja na matokeo ya darasa la nne. Kidato cha pili waliomaliza 2022 wanaotegemea kuingia kidato cha tatu 2023. Sasa nikuelekeze jinsi ambavyo unaangalia matokeo haya kwenye simu yako ya mkononi moja kwa moja bila shaka kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwenye simu yako ya mkononi, utakuja kwenye kivinjari cha simu yako, either kwenye Google ama wengine wanaotumia Google Chrome, then utaingia moja kwa moja kwenye ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania. Kwa hiyo kwenye kusearch utaandika tu neno NECTA, search neno NECTA hapo juu. Kama unaposha search NECTA ita load kama mtandao wa simu yako utakuwa mzuri kama unavyoona kwenye simu yako hapo. Ukishafika kwenye hizi kurasa mbalimbali, hakikisha ili kuweza kupata matokeo haya kwa namna ambayo ni rahisi na ni haraka zaidi, utakuja kubonyeza pale juu palipoandikwa NECTA. Usibonyeze sehemu nyingine, bonyeza kwenye NECTA. Huo ndio ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania, na ukishafanya hivyo ita load kwenye sekunde moja, sekunde mbili, then ukurasa wa Baraza la Mitihani la Tanzania utafunguka. Okay. Ukishafunguka like this, je, matokeo yako sehemu gani? Hilo ni swali la kujiuliza. Utakuja kwenye, utashuka chini, utakuja kwenye kipengele cha news. Kipengele cha news utakuta kwenye news pale kuna updates. Pale juu utakuta kuna tarehe 4 Januari ameandika matokeo ya upimaji wa kidato cha pili 2022. Nikizumu hapo nahisi unaona vizuri kwenye news. Kwa kidato cha pili utabonyeza pale juu. Ukishabonyeza hivyo shule zitafunguka. Usianze kuhangaika sana kwenye kuangalia matokeo haya, ni rahisi sana. Ukishafika hapa sasa, usihangaike kuanza kuangalia shule moja badala ya nyingine, hapana. Shule yako inaitwaje? Inaanza na jina gani? Kwa hiyo utakuja kule juu kwenye zile alphabet, utachagua alphabet ya kwanza ya jina la shule yako. Kwa mfano shule yako tuseme inaitwa Tabora Boys. Kwa hiyo utabonyeza kwenye T. Okay. Ukishafanya hivyo moja kwa moja zile shule ambazo umebonyeza kwenye hiyo herufi zitafunguka like that. Then utakuja kuchagua shule ambayo unaitafuta kwa namna ambayo ni haraka zaidi. Very simple, na shule na matokeo ya kwenye shule hiyo yatafunguka. Ukishabonyeza shule moja kwa moja utaweza kuangalia matokeo ya hiyo shule unayoitazama. Hiyo ndio jinsi na namna nyepesi ya wewe kuweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili 2022. Lakini nimekurahisishia zaidi kwenye video hii, nimekuwekea link chini ya video hii, nimeweka link ambayo itakusaidia. Ukishabonyeza hiyo link itakuleta kwenye hizi shule na moja kwa moja utachagua herufi ya shule yako, herufi ya jina la shule yako ya kwanza, utaweza kuangalia matokeo ya kidato cha pili kwa mwaka wa 2022 2023. Thank you for watching. Usisahau kusubscribe, unaweza uka like, uka share.